Mgeni baba kanisa letu leo. Furaha kubwa kuwa na nyie ambao ni wenyeji wa Yesu. Leo tuliadhimisha sikukuu ya kuombea miito duniani, miito mitakatifu, miito yote. Wamama, sala zenu zitatusaidia sana katika kazi hii. Kwa hiyo pia imekuwa siku nzuri tunapokuja kufanya mkutano wenu mkuu, fikirie pia watu wa mito, hasa katika ulimwengu wetu wa sasa ambao kuna sauti nyingi ambazo zinatoka na vijana hawawezi kutambua sauti ya kusikiliza. Waombee ili waweze kusikiliza sauti ya mchungaji mwema. Pia tunao wanakwaya kutoka chuo kikuu cha Marian kule Bagamoyo, Maruko, nao wako na sisi, wanaimba na sisi. Imekuwa siku nzuri, wamekuja wakati wamama wa shirika la Mtakatifu Anna wako nasi hapa. Karibuni pia. Na pia tuna padri mgeni ambaye amejiunga nasi au ametusaidia hapa wakati nikiwa mgonjwa. Na yeye yuko nasi hapa, Padre Mleri Mturushu. Hilo jina lake la Mturushu sijui limetoka wapi, lakini Mturushu ni mtu ambaye ameokoka na balaa fulani, yaani ni kama panya kwenye mtego akatoka hapo hivyo, ndio lile jina la Kichaga linaitwa Mturushu. Basi karibu sana, baadaye atawaambia aliturushuka wapi, maanake hata mimi nimeshaturushuka mara tatu katika maisha yangu. Mungu akasaidia. Kwa hiyo karibu sana padre. Yeye anafanya kazi Marekani sasa. Basi tuanze ibada yetu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Karibuni katika adhimisho la misa takatifu leo Jumapili ya 4 ya kipindi cha Pasaka ambayo inajulikana kama Dominika ya Kristo Mchungaji Mwema. Injili inachukuliwa kutoka sura ya 10 ya Yohane ambapo Yesu anazungumzia juu ya yeye mwenyewe kama mchungaji mwema. Yesu ametupa takwimu ya mchungaji mwema ambaye anajua kondoo wake, anawaita, wanasikia sauti yake, anawalisha na kuwaongoza. Kwa sababu hii kanisa linachukulia Dominika hii kuwa maalum kuwa siku ya kuombea miito duniani. Leo kanisa zima linatukumbusha hitaji letu kuomba kama Yesu mwenyewe alivyowaambia wanafunzi wake, hivyo kwamba muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Tangu hapo awali kanisa kwa asili yake ni la umisionari. Wito wa Ukristo unazaliwa ndani ya watu kutokana na kazi ya umisionari. Kusikia na kufuata sauti ya Kristo mchungaji mwema, maana yake ni kuruhusu tuvutwe naye na tuongozwe naye. Kujiweka wakfu kwake, maana yake ni kumruhusu Roho Mtakatifu kututumia sisi katika mabadiliko haya ya umisionari na kuamsha ndani yetu tamaa, furaha na ujasiri wa kutoa maisha yetu wenyewe katika utumishi wa ufalme wa Mungu. Nia za misa hii kwa maombezi ya Mtakatifu Anna, Mungu awaguse wamama wote wenye ndoa na wajane wajiunge na shirika la Mtakatifu Anna. Limeombwa na wanashirika la Mtakatifu Anna Jimbo. Kumshukuru Mungu kwa neema zake na baraka kwa kumwezesha kumaliza masomo yake ya uwakili na kumwomba Amwezeshe kutumikia fani hii kwa uweledi siku zote. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wake Angel Beatus kufanya vizuri mtihani wake wa chuo. Imeombwa na mama mzazi. Kumwomba Mungu amjalie neema ya Roho Mtakatifu amuongoze mtoto wake Fidel Beatus katika mitihani yake ya kidato cha sita, amkumbushe yote aliyosoma na kufanya vizuri na kufaulu vizuri kwa maombezi ya Mtakatifu Anthony wa Padua. Imeombwa na mama mzazi. Kumwomba Mungu amsaidie aweze kupata ushindi katika kesi ya nyumba ya ardhi iliyoko Baraza la Ardhi Mwananyamala. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kiunganisha nia hizi na nia zetu sisi wenyewe, tujiweke mikononi mwake Mwenyezi Mungu, tutupe dhambi zetu, tusaidishe kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Mungu Mwenyezi. Kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana naomba Maria Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Wakafika Antiokia, mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato wakaketi. Sinagogi ilipofumukana, Wayahudi na uongofu watauwa wengi wakashikamana na Paulo na Barnaba, ambao wakisema nao wakawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu. Hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika wasikie neno la Mungu. Bali Wayahudi walipowaona makutano wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa. Hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu. Bali Wayahudi walipowaona makutano wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kutukana. Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni twawageukia mataifa, kwa sababu ndivyo ilivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakaamini. Neno la Bwana likaenea katika nchi ile yote. Lakini Wayahudi wakawafitinisha wanawake watauwa wenye cheo na wakuu wa mji, wakawataharakisha watu wawaudhi Paulo na Barnaba, wakawatoa katika mipaka yao. Nao wakawakungutia mavumbi ya miguu yao, wakaenda Ikonio. Na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wawezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na lugha wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele za Mwana-Kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Mmoja wa wale wazee akiniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu Mwana-Kondoo. Kwa hivyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali hiyo yote. Kwa maana huyo Mwana-Kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi ya maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Yohane sura ya 10 aya ya 27 hadi ya 30. Yesu alisema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Neno la Bwana. Jumapili ya miito. Wito ni nini? Wito kwa kifupi kabisa na maneno yanayoeleweka ni mwitikio wa sauti ya Mungu kwa mwanadamu. Mwitikio wa sauti ya Mungu kwa mwanadamu, au mwanadamu kuitikia sauti ya Mungu katika maisha yake. Sasa unaitikiaje hiyo sauti itakuwa tofauti na mwingine. Kuna miito ya aina mbalimbali: mwalimu, dereva, mtu wa ndoa, padre, mtawa, mwanakwaya, mwanasheria. Ule mfumo wako wa maisha unaoishi ukiunganisha na nia na mapenzi ya Mungu ya yeye kukuumba, hiyo ndo tunaita wito. Na hakuna wito unaofanana na mwingine. Mimi na Padre Assenga wote ni mapadre, lakini siwezi kusema wito wangu unafanana na wito wa Padre Assenga. Assenga na namna yake atakayoitikia kama padre, na ana baraka zake, na mimi kadhalika kwa upande wangu. Kwa hiyo hata wito wa maisha ya familia, maisha ya ndoa, usije ukasema hata siku moja ndoa yangu au familia yangu inafanana ya fulani. Hapana, kuna utofauti, kwa sababu namna yako ya kuitikia. Mwingine ukimuita akiitikia anasema na abe, anainama kidogo. Mwingine akiitikia unasemaje, wala kichwa hakijigusi. Tofauti. Ni hapa ni washirika Mama Anna, wito wako sasa hivi pia kuna Mama Anna huko. Namna yako ya kuwa mtakatifu Ana ni tofauti na hata aliyekaa pembeni yako. Kwa hiyo kuna miito mingi na kila mmoja una baraka kwa muhusika jinsi anavyoitikia. Sasa wito huu namna ya kuitikia, kuna ushirikiano unaohitajika. Kama tulivyosikia kwenye somo la kwanza, hawa wahusika wanawakataa hata wale wanaowaelekeza kwenye wito. Huwezi kuishi vyema wito wako kama huelekezwi. Na ndio maana hata Biblia inatuambia hakuna ambaye ni mkamilifu. Kwa hiyo ili uweze kufikia vyema au kuitikia vyema wito wako, wito wangu, kuna kusaidiana, kuna kushirikishana, kuna kuelekezana, kurekebishana, kuonyana na kadhalika. Ukijiona wewe ni mbabe katika wito wako, utaishia kusikwa, utaishia kukung'utiwa mavumbi kama tulivyosikia kwenye somo la kwanza. Utafikia mahali ambapo watu watakuwa wanakushangaa, wanasema si familia fulani imekuwaje? Huyu padri imekuwaje? Huyu mtauweka hapo maisha yako unayoishi imekuwaje? Mbona imekuwa hivi? Kumbe wito kuna kusikiliza pia mashauri mbalimbali, na hii ni kutokana na ule mpango wa mwovu. Shetani hapendi. Kwa hiyo shetani wakati mwingine atakuwa anakushawishi shawishi, wewe kwa nini unampenda mume wako? Kwa nini unampenda mke wako? Basi wewe nawe, wewe pale kwa nini unasali sali? Atakuwa anakushawishi. Sasa katika kukushawishi ni kutoka kwenye reli. Sasa wako wengine wa pembeni wakaona unatoka kwenye reli. Kwa hiyo wanapokuona unatoka kwenye Na itafikia mahali hata utakutukana, utamtukana ambaye anakusaidia, anataka kurudisha kwenye reli, utamtukana, achana mimi. Na mwisho wa siku unajikuta umefika kwenye kona ambayo sio. Ukizungumzia swala la wito sasa hivi na ulimwengu huu ulivyo sasa hivi, miito mingi imeyumbishwa kutokana na hilo. Vijana wengi sasa hivi ukiangalia wanaishi maisha ambayo hayana mwelekeo. Ukitaka kumrekebisha, sio ajabu hata ukaambiwa wewe umepitwa na wakati. Na hata nakwambia wakati wenu mlikuwa mnafanya hivyo, sasa hivi baba mama, tuko kwenye digitali. Kwa nini unavaa hivi? Mama, kwani huoni kwenye TV? Kwa hiyo hata wanaishi maisha ya kimtandao mtandao, na hivyo wanajikuta wako nje ya ule wito husika. Na mara nyingi tusiposikiliza sauti ya Mungu kupitia wengine, kwa sababu Mungu hatadondoka kama si njiwa anayekuja sijui anatokea wapi. Mungu atapitia mwanadamu mwingine, Mungu atapitia mazingira, Mungu anapitia mfumo wetu wa maisha. Tunaposema mtu akasome akafanye nini, ni katika kukuelekeza ili ubaki kwenye reli. Sasa ukiona mzazi anakuambia mtoto labda jifunze, jitahidi usome vizuri, unasema hapana, maana unatoka kwenye reli, unakataa. Mungu anapokutaka wewe uje uwe dereva, uwe mwalimu, lazima uwe na elimu ya kuishi huo wito. Kwa maisha ya wito ni ya kusaidiana, ni ya kuelekezana. Ndio maana tunaambiwa Paulo na Barnaba baada ya kuona hawa wao hawasikilizi, tunaambiwa walikunguta mfuko akamwambia tusipoteze muda na nyie, wako watu watakao kusikiliza. Wewe mzazi unajitahidi kumsaidia kijana wako, anakataa kukusikiliza, maana yake kuna watu wengine anawasikiliza. Pambana na wengine. Maana yake katika wito hakuna swala la kupoteza muda pia. Muda uko ndani ya mpango wa Mungu, lakini ukitumia visivyo, itajafika mahali muda ule unaisha na hujaishi vyema wito wako. Ndio tunaingia kule kwa kusaga na kulia meno. Kwenye somo la pili tumesikia Yohane anaonyesha ufunuo kwa wale ambao wameishi vyema wito wao. Kitendo cha Paulo kusema kwamba aliona watu wamebeba matawi ya mitende. Ni kwa nini majani ya mitende? Rangi katika kanisa ina maana. Kijani maana yake ni maisha. Ukiona hata huko mahali unaotesha hata mmea hauoti, hiyo sehemu ifikirie mara mbili tatu. Labda kuna ukame sana, maisha yatakuwa magumu sana. Kijani maana yake maisha. Sasa hawa wahusika wamebeba kijani, majani ya mitende, maana yake nini? Wanayafurahia maisha, wanayafurahia maisha, wanabeba ushindi. Hakuna mtu anayeshangilia wakati yeye ndiye ameshindwa. Hata kama ni timu inacheza, timu A na timu B, wale wanaoshangilia ni wale baada ya wenzao ile timu wanaoshangilia wamefunga goli, wanashangilia, wanapiga makofi. Ukiishi vyema wito wako utashangiliwa, na hata wewe mwenyewe utashangilia. Ule uthubutu wa kuchukua tawi na kusema kama tulivyofanya ile siku ya Jumapili ya matawi, hosana, maana yake wito wako utafurahisha wengine. Somo la pili linatualika tuishi maisha yetu ya wito katika kufurahia, katika kufurahisha wengine. Ni wazi mtu atakapoona unaishi vyema wito wako uliojaliwa, atafurahi, atakuwa mtu wa kupenda kuwa na wewe karibu, kwa sababu uko katika hali ya kufurahisha. Injili imegusia swala la nani tumsikilize kama mwelekezaji mkuu, Kristo mwenyewe. Na amesema vyema kabisa, hakuna anayeweza kunipokonya mtu katika mikono yangu. Ina maana kwamba mimi na wewe kama hatuko kwenye ile reli husika, tusimlaumu Kristo, tumejikung'utisha sisi wenyewe, mimi au wewe.
Na ndio maana kwa wale wachungaji mara nyingi wale wanawaelekeza kondoo labda njia hii au mbuzi au ng'ombe, ikitokea kuna katika wale wanyama kuna ambaye hataki kufuata utaratibu kwamba pitieni njia hii, yeye akakross huko porini porini, akikutana huko na simba asimlaumu mchungaji, kwa sababu mimi nimeshapanga njia tunayopitia ni hii. Sasa wewe unakross huko chini ya madawati unaenda huko, ukikutana na simba amekaa huko anakusubiri, akikurarua usimlaumu mchungaji. Kumbe kuna njia ya kupita pia katika miito yetu. Uangalie wenzako wanapita wapi, niangalie wenzako wanapita wapi. Sasa kama wote wanapitia hapo, wewe unapitia unaenda. Alafu kama jamani, anakufa, anakufa, kufa. Umetaka mwenyewe, njia ni hii. Njia yako hii hapo. Tunaenda hivi majani yetu yako pale. Wewe unaenda huko unakutana na simba naye kamala zake, wewe unaenda kumsumbua. Njia yako hii hapo, kwa nini ulienda huko? Kwa hiyo hata ukiona maisha yako ya familia hayaendi vizuri, jamii inakushangaa, umetafuta njia yako wewe, njia sio hiyo. Utafika mahali unaanza kulaumu, ukishauriwa wanaokushauri unawalaumu, unaona wamepitwa na wakati. Kumbe hapana, Yesu anasema sikiliza sauti yangu, sikiliza ushauri wangu, angalia wengine wamemsikiliza nani na wanaendaendaje. Kwa hiyo kumbe hakuna kila mtu kama ana njia yake. Njia tutapitia moja katika mfumo huu wa kwamba tufike mahali pa usalama, ndilo ambalo Kristo anatukazia kwamba tumsikilize yeye. Wamama wa Mtakatifu Anna, mna sala yenu ile nzuri sana ya kuombea watoto. Mtakatifu Anna hata kwenye litania nadhani ipo sala ya kuwaombea watoto, ipo. Ukiangalia ile sala ndio inaonyesha wito wako kama washirika wa Mtakatifu Anna. Na wapendwa wa Ariana, hata wengine ambao tuko hapa na hatujajiunga, ni vizuri pia tukajiunga kwenye hivi vyama vya kitume na viko vya kila kundi. Hakuna mahali utakaposema mimi naona kwenye kanisa Katoliki hakuna. Vipo. Kama ni mtoto mdogo katika umri fulani, kiko kile chama cha kitume cha utoto mtakatifu. Kama ni mvulana, kuna watumishi wa altari. Kama ni wasichana wakubwa, kuna Bikira Maria. Kuna Mtakatifu Alois kama ni vijana wakubwa. Kuna Mtakatifu Augustino kama umestaafu. Yaani kuna kila uzuri wa kanisa Katoliki lina usheheni wa utajiri wote. Kwa hiyo hakuna mahali utakaposema mimi naona hakuna kikundi cha nani. Hata kama ni mwalimu kipo. Kama una sauti nzuri, Bwana, Bwana, kuna kwaya. Hivi vikundi viko pale ili kuendelea kutukumbusha Mungu anasema nini. Mungu anasema nini? Usipokuwa kwenye kikundi kimojawapo, mtatengeneza kikundi chenu cha walevi, cha wazururaji, cha watu wasioshiriki kanisani. Kumbe hivi vikundi mbalimbali, vyama vya kitume mbalimbali viko pale ili kuendelea kutuhuisha upya, kutufanya tuendelee kupalilia miito yetu. Bustani yoyote itaendelea kushamiri vizuri na miche yake kuwa katika afya nzuri pale ambapo inapaliliwa vyema, magugu yanaondolewa, mbolea nzuri inawekwa kwa wakati wake pia. Ukijaweka mbolea wakati mahindi ndio yameshaanza kutoa mbelewele, usitegemee kuvuna. Weka mbolea, maji kwa wakati wake. Ukimwagilia wakati jua ni kali, mche ukikauka usilaumu. Umekuja kunipa chakula wakati naishia na kufa. Kumbe inatakiwa asubuhi, jioni. Kuna wakati wa kuweka mulching. Kuna wakati pia wa kuweka fence ili mbuzi wasile wasiharibu na kadhalika. Yote hiyo katika kulinda ule mche pale kwenye kibustani uendelee kushamiri vizuri na mwishoni tuvune kitu pale. Vikundi mbalimbali, vyama vya kitume mbalimbali viko pale ili kutusaidia kuishi vyema wito husika. Tumwombe Mungu na niwaombe kwa Mtakatifu Anna kama wamama ambao mnatuongoza kuendana na maongozi ya Mtakatifu Anna, tuombee familia zetu, Na kila mmoja atafakari vyema wito wake. Nachorea mstari hivi, hakuna asiye na wito. Hakuna. Umeshaumbwa, lazima una wito fulani umeshaitiwa. Ukiniambia huna wito, basi wewe hata sauti ya Mungu huisikii. Na uende kama wewe si mwanadamu, labda ni mbuzi amekuwa amesimama kama mwanadamu. Na wito ni kwa mwanadamu, si kwa mbuzi na ng'ombe. Na ni kutokana na ile kwamba tumeumbwa kwa akili na utashi vya kuweza kutusaidia kutambua mang'amuzi ya Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mungu katika maisha yetu ili kila mara tutengeneze mazingira mema ya kutunza na kuhuisha wito wetu. Na kila mmoja amsaidie mwenzake katika kuishi vyema wito wake. Usiwe chanzo cha kuharibu wito wa mwingine. Ujitahidi pia usiwe chanzo cha kuharibu wito wa mwingine. Wako ambao wanakazana usiku kucha ili kuharibu miito ya wengine. Oh, na wewe ulikubalije mwanamume kama huyo akakuoa? Ulikosa wanaume wote. Ya nini na kuhusu nini? Kama mwanaume wangu anatembea kama gari imekata center bolt, nimempenda hivyo hivyo. Inakuhusu nini wewe? Wako watu ambao wanaharibu miito ya wengine. Ni kipindi pia, ni siku pia ya kutafakari. Je, mimi nachangia katika kuharibu wito wa mwingine au naufanya uendelee kushamiri na utunza na ulinda? Na hivyo katika kuulinda kule na ulinda pia na wakwangu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame tuungame imani yetu.
Na mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ujayo. Amina.
Ndugu wapendwa, tunasikia sauti ya Yesu anayetuita kwa njia mbalimbali. Yesu anayetuita anatuumbia moyo wa kufahamu sauti yake.
Ee Bwana Yesu, uliahidi kutupa uzima wa kweli, utuwezeshe kuthamini uhai wa kila mmoja kama zawadi ya thamani kubwa uliotujalia. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana Yesu, ulisema kwamba hakuna awezaye kutupokonya katika mikono yako. Ushike mikono yetu na kutuongoza kama ulivyoishika mikono ya Petro aliyetaka kuzama baharini. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana Yesu, ulisema kwamba Baba ni mkubwa kupita vitu Shida, uwe kimbilio katika hatari, Ee Bwana.
Twakuomba
Sala ya Jubilei 2025. Baba uliye mbinguni, imani uliyotujalia kwa mwanao
Mwanao Yesu Kristo ndugu yetu, na mwali wa upendo unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, viamshe tena ndani yetu tumaini
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba utujalie tufurahi daima katika kuadhimisha mafumbo haya ya Pasaka, ili kazi ya ukombozi inayoendelea kutimizwa ndani yetu iwe kwetu sababu ya furaha ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Rehema na haki, neno lako msaada la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana-kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye aliyeangamiza mauti yetu kwa kufa kwake, na alitengeneza upya uzima kwa kufufuka kwake. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha yake Pasaka, ulimwengu mzima unashangilia. Lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika Hata macho yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekuletea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutimizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi kutoka kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu msaidizi Henry Mchamungu, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyoleta hapa mbele zako. Ee Baba uliye mtakatifu kwa huruma yako, wakusanye kwako na wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kurudi katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake umeujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, Ee mchungaji mwema, ulitazame kwa wema kundi lako na ufunuo uliowakomboa kwa damu ya thamani ya mwanao, upende kuwaweka kwenye malisho ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wakifuatiwa na kanda A2. Wakati huo kanda B1 wajiandae. Tangazo la pili linahusu matoleo. Sadaka Dominika iliyopita tulipata jumla ya 2,300,600. Ujenzi ilikuwa 807,100. Zaka tulipata jumla ya 12,299,000. Matoleo yote kwa ujumla wake ilikuwa ni 16,757,550. Tunawashukuruni nyote kwa kuendelea kujitoa kwa ajili ya kazi ya uinjilishaji. Mungu mwenyewe aendelee kuwabariki na kuwazidishia pale mlipotoa. Tangazo la tatu linahusu mavuno ya parokia. Jumapili ya tarehe 25 Mei 2025, wakati wa misa ya kwanza, Baba Paroko atapokea majitoleo ya michango na zawadi za shukrani, yaani mavuno ya parokia kutoka kwa waamini wa parokia kwa awamu ya pili na ya mwisho. Michango hiyo itapokelewa kikanda na kijumuiya. Tunaomba viongozi wa kanda na jumuiya kuwakumbusha na kuwahamasisha waamini wote waliotoa ahadi na wale ambao hawajatoa ahadi ili kukusanya michango hiyo na kuiwasilisha. Aidha, fomu inayoonyesha kiasi kilichoahidiwa na kutolewa na kila muumini itatakiwa kuambatishwa na kila taarifa toka katika kila jumuiya na kanda. Na tujitahidi katika fomu hizo kuainishwe vyema namba zetu za simu ambazo ndizo zitakazopokelea risiti ya kile ulichomtolea Mungu. Tangazo la nne linahusu kongamano la Utoto Mtakatifu kanda ya Mashariki. Kanda ya Mashariki imeandaa kongamano la Utoto Mtakatifu litakalofanyika tarehe 19 hadi 23 Juni 2025 katika viwanja vya Kanisa la Kristo Mfalme Tabata katika jimbo letu la Dar es Salaam. Gharama kwa kila mtoto ni shilingi 96,000 tu, na hiyo inajumuisha usafiri, chakula na malazi. Mwisho wa kupokea majina ni leo, hivyo tunaomba kanda ambazo hazijaleta majina ya watoto tuyapate, lakini pia mwisho